Kuacha athari katika sehemu ambazo walikanyaga ni jambo kubwa sana kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa alikanyaga mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utukufu wake hauna haja ya kuelezwa, uko wazi mbele ya kila macho ya Muislamu. Muhammadun basharun wa laysa kalbashari bal innahu yaqutatun wannasu kalhajari. Mmoja aliwahi kusema hivyo, kutaka kuleta ukaribu wa kumweleza mtume ni nani. Lakini pia si mtume yeye tu peke yake, bali alituambia mtume hapa pahala hapa kuna msikiti unaitwa Masjid al-Khaif, salla fi hadha al-masjid 70 nabiyan, walipita mitume zaidi ya 70 wakaweza kuswali katika sehemu ile. Ibrahimu al-Khalil alikuwa katika nyangwa hizi akitaka kutekeleza amri ya Mola wake, kutaka kumtoa mtoto wa pekee kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta kwamba sehemu hii si sehemu ndogo, ni sehemu kubwa mno. Basi kuacha athari sisi pamoja nanyi ni miongoni mwa mambo tunayoyatarajia kutuweka katika daraja kubwa kesho siku ya Kiyama. Fatilka atharuna min ba'dina fandur ila atharina ba'da mautina, hizo ndio athari zetu baada ya sisi kuondoka. Na ukitaka kuwaona watu wamefanya nini, angalia athari zao. Sheikh Chizenga anasema athari za mufti wetu wakati ameingia tu zimeonekana, wala hazijifichi. Na aliingia na slogan yake ambayo ni juu ya kila Muislamu ajivue katika hali aliyokuwepo zamani, aingie katika vazi hili jipya. Jitambue. Neno la kwanza katika slogan yake ni hiyo, jitambue. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indahu. Nadhani mufti sikuwa naye wakati anatizama atoe slogan gani ya kuwapa motisha Waislamu ili wahame kutoka katika ubaya wende katika uzuri, na wahame kutoka katika uzuri wende katika uzuri zaidi ya ule walokuwepo. Sikuwa naye wakati anafikiria cha kusema, lakini nadhani yalimpitikia maneno haya vile vile kwamba Mwenyezi Mungu anamrehemu na kumpenda mtu ambaye anajitambua, na alipojitambua akaenda akasimama pale ambapo anajua ndio kwake. Waislamu sisi tuliuvuta umma, bali nyuma nyingi ambazo zimepita tuliziongoza sisi, na baada ya sisi kwamba hatupo tena katika kuongoza, ulimwengu mzima ulitetereka na kuingia katika kiza, baadhi yake juu ya viza vingine. Hata akatunga mmoja katika watunzi waliopita, madha khasira alalam binhitati almuslimin, ulimwengu umehasirika na nini kwa kudondoka au kwa kukosekana Waislamu waliokuwa wakiongoza kama wenzao waliopita kabla ya hapo. Utapata athari zetu ni kubwa. Nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Fursa hii ni kubwa, lakini insha Allah kwa uwezo wa Allah naomba inifai mimi kile nitakachokizungumza kabla ya kuwafaa mashekhe zangu, kaka zangu na walimu na mahujaji walio hapa, kwa sababu dobi anapopelekewa nguo kufua, lengo lake huwa ni kumkamilishia matakwa yake yule mteja wake kwamba ameleta nguo zake afuliwe. Lakini cha kushangaza, baada ya kumaliza kufua, dobi ndo huonekana mikono yake ni safi zaidi hata kuliko zile nguo za mteja zilizoletwa. Basi Haya tunayoyafanya tunamwomba Allah yatunufaishe sisi kabla ya wale ambao tunawalenga biidhnillah. Ndugu zangu, hapa Mtume alipita na inatosha sharafu ya hapa pahala tu kwamba alikanyaga mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Lakini katika kila sehemu hizi, Mina, Muzdalifa, Arafat, alikuwa na maneno Mtume akiyarudia rudia. Miongoni mwa maneno alikuwa akiyarudia rudia, litakhudhu anni manasikakum fa inni lastu alqakum ba'da ami hadha au la'alli lastu alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada ya hija inavyotekelezwa, huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Maneno haya aliyasema Jamarat, akayasema hapa, akayasema Arafa, alikuwa anayarudia. Lakini si maneno hayo tu, wanachuoni wa sira wanasema hata ile khutba iliyotolewa katika jangwa la Arafa, ile Bwana Mtume aliirudia mpaka hapa katika sehemu ya Jamratul Aqaba, aliirudia katika viwanja hivi, maneno yale yale aliyarudia rudia, kama alivyosema litakhudhu anni manasikakum. Alikuwa akiwauliza kila wakati, ni siku gani leo, mnajua ni mwezi gani huu? Kisha akarudia inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun, mpaka mwisho wa zile khutba zake zote. Na hii inatufundisha nini sisi ambao huwa tunapata fursa ya kuongea kila wakati, tukasema kwamba tunaibeba risala ya Bwana Mtume Muhammad? Hii inatufundisha funzo moja kubwa sana duat. Funzo tunalopata hapa ni kwamba usione tabu hutuba yako uliyoitoa pale ukairudia pahala pengine, wala usione tabu maneno yako uliyoyasema kule ukayarudia pahala pengine, kutokamana na umuhimu wa lile jambo linaloonekana. Usitake kuonyesha kwamba wewe urudii ulichokisema. Kama ilikuwa kuna mtu wa hivyo, basi angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa akiyarudia maneno yake, aliyoyasema hapa anayarudia, aliyoyasema pale anayarudia. Kwanza kufikisha ile message na risala, pili umuhimu wa ile habari anayoitoa, na inataka masisitizo kila pahala. Usije ukasema kwa nini mimi narudia rudia tu, hema lile nilisema hivi, kwa nini hapa nisibadilishe topic? Unaweza kubadilisha, lakini pia sio uhodari mno kwamba kila wakati unakuja na jambo jipya. Usije ukawa kama yule Al-Ma'arri aliposema, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laatin bima lam tastati'hu al-awailu, mimi hata kama mnaniona nimekuja mwisho, lakini nimekuja na mambo wa mwanzo hawakuja nayo, nimekuja na vitu vipya ambavyo waliotangulia hawanavyo. Basi wakapatikana wenye akili kumzidi, wakamwambia basi kama ni kweli tuthibitishie hilo kwa kutuletea herufi mpya miongoni mwa hurufu lhijaiya ambayo haimo katika zile alif ba ta mpaka mwisho, tupe mpya. Akazunguka kulia na kushoto, akawaza, akiwazua, hakupata. Akamwambia basi umesema uongo, wewe unarudia tu yale yale ambayo wenzako wameyaleta, wameyasema, wameestablish katika dunia. Kwa hiyo Rasulullah katika miongoni mwa aliyokuwa anayasema katika khutba yake alisema, ittaqullaha fi nisa, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kwa hawa wanawake. Istausu binnisai khaira. Katika kipande cha khutba yake Bwana Mtume anasema sisi kwa sisi kila wakati tukae tuambizane kuhusu wanawake. Kwa nini? Anasema kwa sababu wanawake khuliqna min shay'in a'waj, wameumbwa wamepinda kule juu. Na sote tuliokuja hija katika magrupu yote niliyoyatizama, vijana wako wengi mno, na vijana wana habari zao, na moja katika habari za vijana ni wake zetu. Nilikuwa nikipata moja katika vijana miongoni mwa mahema, niombee mke wangu ulimi wake mkali, mke wangu amepinda hivi, mke wangu ana tabia hizi. Hizi ndo sehemu za kuwaombea watu.
Mimi nikamwambia kupinda ndio sifa ya wanawake, kupinda ndio maumbile ya wanawake, yani kule kupinda ndio uzuri wao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya a'waj wa in dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Ukienjoy naye utaenjoy ukiwa unaenjoy na yule aliyepinda, na ukitaka kumnyoosha aliyepinda utamvunja, na ukimvunja ndio kumpa talaka kwenyewe. Kwa hiyo istausu binnisai khairan fa innahunna awanin indakum, yani jamu anin au ni kal asirat. Unachomwambia na kusikiliza. Kwa nini uwe mbabe kwake? Utasema lakini wengine hawako hivyo. Basi waombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja hivi mambo mazuri, lakini usitarajie kwamba ile tabia yao ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza ya kupinda kwamba itaondoka. Yani kwa maana kwamba wao sio kama wanaume, mambo yao yote ni tofauti na sisi. Unaweza ukamwambia mke wako jitayarishe baada ya dakika 5 na kuja kukuchukua, akachukua dakika 45. Kupinda kwenyewe ni miongoni mwa mfano hayo. Njoo pahala fulani baada ya muda fulani, akaja baada ya saa nzima. Na hata majumbani mwetu tunaona namna walivyokuwa mambo yao ni pole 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 pole, lakini kumbe ndio uzuri wao. Kwa hiyo kuwe na siasa maalum ya kuweza kuishi na wanawake, kwa sababu ni mama zetu waliotuzaa wakatubeba katika matumbo yao miezi 9 bila ya kuchoka. Mpaka kuna kisa bwana mmoja alipokosana na mkewe, wakawa wanang'ang'ania kuhusu mtoto. Huyu nitamchukua mimi maadamu ndo tumeachana, huyu ni wangu mimi. Kadhi akamwambia unasemaje kuhusu habari ya mamake aliyemzaa? Akasema huyo ni mamake amemzaa, lakini pia mimi nimemzaa. Kweli ni mamake amembeba, lakini pia mimi nimembeba, na mimi ni wa mwanzo kumbeba kabla yeye hajambeba, na ni wa mwanzo kumzaa kabla yeye hajamzaa. Anasema hamaltuha qabla an tahmilaha wa wada'tuha qabla an tadaiha, mimi nimembeba kabla wewe hujambeba. Yani nilimbeba katika mti wangu wa mgongo, niko natembea naye mwanangu, lakini pia nimemzaa kabla wewe hujamzaa, nilimtoa baina sulbi wa taraib. Yule mama akasema ni kweli, lakini hamaltuha thiqalan wa hamaltaha khifatan, mimi nilimbeba kwa uzito, wewe ulimbeba kwa wepesi. Ulivyombeba wewe ulikuwa unaweza ukacheza mpira namba 9 na ukatia magoli, lakini umembeba. Lakini mimi ninavyombeba naweza hata nikakimbia hapa na pale. Hamaltuha thiqalan wa hamaltaha khiffa, mimi nimembeba kwa uzito, wewe umembeba kwa wepesi. Wa wada'taha shahwatan wa wada'tuha kurhan, wewe ulimzaa kwa wepesi na furaha, lakini mimi nimemzaa kwa uchungu na uzito. Sasa tizama namna tunavyowabeba sisi na wanavyowabeba wao. Tizama tunavyowazaa sisi na wanavyowazaa wao. Anasema wewe umemzaa, lakini wakati unamzaa unafurahia, lakini wakati namzaa mimi uzito na uona, ukali na uona, uchungu na uona. Wewe hukuona uchungu, uliona utamu. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mimi na wewe, namna tulivyombeba na kumzaa. Wanawake hawa kwa kazi hizo wanahitaji riaya, kama vile Allah alivyowaweka katika position yao. Angalia position waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema khitabu ya Allah baada ya ibada tu ya kumwabudu yeye. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Baada ibadati llah alwalidan, muabuduni Mwenyezi Mungu, msiabudu yoyote mwingine. Lakini na Mwenyezi Mungu anasema wazazi wawili wafanyieni ihsan. Ni katika hao wanawake waliohusiwa na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa utakuwa umemuoa, mchukulie, mvumilie, amepinda huyo.
Kwa sababu gani? Kasema ibara Bwana Mtume, kama sisi ni wapenzi wake sote tutaondoka hapa tunawathamini wanawake. Asema lan tastaqima laka fi tariqatin, lan tastaqima. Na hiyo ulama nao wanasema ni ya ta'bid, lan tastaqima laka fi tariqa, mwanamke hatosimama sawa, hatolingana sawa katika jambo abadan, hatokuwa sawa katika kitu. Alinipa kisa mmoja ule Oman, asema yeye alikuwa na wake zake wawili. Wake zake wawili wale ilikuwa wanapendana sana, lakini mara mambo yakabadilika katika ndoa yake. Mmoja anaitwa Salma, mwingine anaitwa Khadija, mfano wa majina hayo. Basi alikuwa akitoka kazini kwake, akija amechoka, Khadija niletee maji. Akilianza kulitaja jina la Khadija, Bi Salma anakasirika. Kwa nini ameanza kumtaja Khadija? Mimi ndo siwezi kuleta maji. Ni kitu kidogo utakiona, lakini nyumbani kinaiwasha moto nyumba ya mtu mwenye wake wawili, na pengine wala hakumaanisha, na pengine Salma ndo apendwaye sana, na pengine ndo anamtuma sana huyu kwa sababu yule hataki kumhangaisha, lakini yule ambaye anaona yeye hataki kumhangaisha, yeye ndo anaumia. Sasa wale wanawake zaidi ya wawili wanajua ninachomaanisha. Basi Bi Salma ananuna, mbona unanuna mke wangu leo? Asema yeye, kwa nini ukija kutaka maji unaanza na Khadija, mimi ndo siwezi kuleta maji? Basi yule bwana anasahihisha. Siku ya pili akija, Salma lete maji. Leo Khadija ni zamu yake naye. Mbona umemwambia siku zote unaniambia mimi, kumebadilika nini? Na huyu si ni mke wangu pia? Hapana, mbona umemtaja yeye, mimi umeniacha? Basi siku ya tatu anakuja sasa, anabadilisha, anaita wote wawili, Salma na Khadija, leteni maji. Lakini anakuja tena Khadija anasema, mbona katika wawili umeanza na Salma, hujaanza na mimi? Maskini anapata tabu. Lakini ukiwa umemwelewa Mtume mtukufu wa daraja, hupati tabu. Fasaidu man saida fi baitihi walau arada jamiu nnasi an yashkuhu. Anasema mwenye furaha ni yule anayefurahi nyumbani kwake, hata watu wa ulimwengu mzima wakitaka kumfanya asiwe na furaha hawawezi, maadamu kaanza kufurahi nyumbani. Wa amma shaqiyu man shaqiya fi baitihi walau arada nnasu jamian an yus'iduhu, hawezi kupata furaha mtu aliyekuwa amepata ghadhabu na kaswa nyumbani kwake, basi anarekebisha. Akija siku ya pili akianza na huyu huyu anakasirika. Basi ikafika pahala akawa akija nyumbani hamwiti yoyote, anajikalia kwenye sofa, oha, lete maji. Basi atakayeleta ndo huyo huyo, oho oho. Sasa ni kule, oho, lete maji. Yoyote atakayesikia anapeleka. Lakini usikasirike, wakikulaumu usikasirike, wakikuuliza usikasirike. Mtume alikuwa anaulizwa, unakwenda wapi na leo ni zamu yangu mimi? Shamkuta maswali kama hayo bwana Mtume, unaondoka usiku huu wakati leo ni siku yangu, ni zamu yangu, ulikuwa wapi? Ana explain Rasulullah, ana explain, anajieleza, nilikuwa pahala fulani, nilikuwa na mtu fulani, kulikuwa na kadhia fulani. Sasa wewe ukiingia nyumbani ukiulizwa umetoka wapi, jibu lako umenioa, nimekuoa. Kutokea lini? Tunaulizana maswali kama haya. Kwani wewe utakuwa mtukufu kuliko Mtume Muhammad? Yeye alikuwa akiulizwa najibu, nimetoka pahala fulani. Bali nani aliyekuwa anaweza kumfahamu mwanamke kama alivyofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba ni wanafunzi wake, wamekaa pamoja naye katika kikao cha mtu na wanafunzi wake, shekhe na wanafunzi wake. Kinakuja chakula kutoka kwa nyumba ya mke mwenza, lakini Bibi Aisha anapata hasira, anakipiga mkono kwa sababu ni zamu yake yeye, ni nyumbani kwake yeye. Vipi mwingine analeta chakula? Kwani huku hakupikwi huko? Chakula kinasambaa chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiokota yeye, anasema leteni sahani nyingine, hii ishavunjwa, inaletwa mpya, kinatiwa kile Sahani ile inarudishwa nyingine mpya kule. Kisha anawaambia walioshangaa kuona kwamba mbona kumetokea hili nyumbani kwa Mtume, tunatarajia lipi hapa kwa hasira za Mtume? Yeye anawasurprise, anawaambia agharat ummukum, agharat ummukum, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Anawaeleza situation na namna ya kuwafahamu wanawake. Ingekuwa mimi ndio mimi na wanafunzi wamekuja, mke wangu kapiga kisahani kibakuli kama hivyo, alafu nikasema mama yenu kaona wivu, wangesema kuanzia leo hatukutambui kama we ni shehe, kuanzia leo hatutaki kuwa wewe ndo mwalimu wetu, kwa sababu umemilikiwa, upindui meza. Shehe gani wewe unanyanyaswa mbele ya wanaume, mbele ya wanafunzi wako? Lakini Mtume anatufundisha hizi zote kwamba tunashuka katika level yao ile istausu bin nisai khaira. Na uzuri wa Bwana Mtume alikuwa sio maneno matupu. Wengi katika sisi, lima taquluna ma la tafalun, lakini Mtume kile anachokizungumza, anachokifundisha ndiyo maisha yake anayoyaishi Rasulullah. Akisema mbona hala bikra tulaibuha wa tulaibuk, alikuwa akicheza kweli nao Rasulullah. Ma raaitu rasulallahi illa raaituhu yatabassamu au bassaman, alikuwa akitabasamu kweli. Kana fi khidmati ahlihi, alikuwa hivyo kweli. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, alikuwa hivyo kweli. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwaje Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mwenye Barzanji anatuambia akmala nnasi khalqan wa khuluqa, alikuwa mkamilifu wa watu tabia. Lakini pia miongoni mwa vitu vilivyoelezwa kule, kana yakhdumu ahlahu, kana yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, anatumikia watu wa nyumbani kwake. Yahlubu shatahu, anakamua maziwa wanyama wake. Yarqau thawbahu, yuslihu hidhaahu, zote hizi alikuwa anafanya Rasulullah. Nani mkamilifu? Nani mwenye tabia bora kama yeye? Lakini mambo hayo sisi hatutaki kufanya. Mambo hayo sisi tumeacha, hususan ya kuangalia nyumba zetu na wake zetu. Basi katika viwanja hivi tuwaombee kweli mama zetu, wake zetu, binti zetu. Lakini usije ukasema mimi kutokea nimeenda Makka mwaka wa 10 na kuombea dua tatizo hili liondoke, lakini bado halijaondoka. Wewe si mwanamke, wewe si kijana, wewe ni kijini. Usimpe sifa hizo, zidi kumwombea ile aibu aliyokuwa nayo ni mapungufu ya kawaida na ndio uzuri wake. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika hayo, tuseme na Mola wetu, tumwage machozi, tumuombe sana, tumtaje sana katika hayo, tusisahau kuhusiana kuhusu wanawake. Ndugu zangu, saa zinazopita hapa watu wakawa hawashughuliki, hasara yake ni kubwa sana. Saa zikipita katika viwanja hivi, nyoyo zikawa na ghafla, kama tuko kwenye Big Brother, kama alivyosema Sheikh Kidago kwenye hema letu kule, ni mtihani mkubwa. Na wasiwasi miaka ijayo humu mtakuwa mmejaa internet na wifi zipo za bure, badala ya watu kuja hapa kushughulika sasa na kumlilia Mwenyezi Mungu, watakuwa wanachati usiku kucha, wanakuja kama walivyoingia hija. Kwa sababu usifikirie kwamba ndio shetani atatuacha tu. Kila pahala pa mambo makubwa makubwa, na yeye anahakikisha kwamba anakwenda kuvuruga. Anasema ya Rab, si umenilani basi, lakini na mimi fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ile njia iliyonyoka mimi nitaihodhi, nitakaa katikati yake. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kulia, kushoto, nyuma, mbele, hizi jihati al-arbaa zote shetani anasema nitazikamata. Maneno hayo ujue anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamuahidi kwamba si nimelaaniwa mimi kwa sababu ya hawa, nitahakikisha mimi katika hasira za Allah siendi peke yangu, nakwenda na kundi.
Sasa usishangae ukakuta mahema haya yote, kila hema unalopita watu wameinamia simu zao wanachati, watu wameinamia mitandao wanashughulika na dunia. Wadhkuru llaha fi ayamin madudat, na huko anawapigia kelele muhadhiri wao, kiongozi wao, mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku za kuhesabika. Ndio ishakwisha hivyo, tunakwenda 10 inaondoka hiyo, kesho 11 itaondoka hiyo, 12 itaondoka, 13 zitakwisha. Wewe hujafanya kitu hapa, hujafanya kitu Arafa, hujafanya kitu Jamarat, hujafanya kitu Makka. Alhasanatu fiha bimiati alfi hasana, umezikosa. Unarudi nyumbani kwenu, unatamani tu watu wakuitia alhaji, sasa umechukua cheo chako, lakini ikipekuliwa hasa ulichokifanya kule hakuna kitu. Ndio maana mashekhe kila wakati wanasimama na kila wakati wakisema, pia tunawaona wabaya, si tumechoka, mtuachie. Sio kwamba amechoka aachiwe pumzike, aanze kuongea nyumbani, aanze kuongea na wapenzi wake na marafiki zake, arushe Snapchat zake huko. Anaona huku wanamfanyia fujo hao, anataka sasa space. Hapa ufanyiwi fujo, lia na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha wa ala alkarimi karamatu dhifani ta'fu almuluku an nazili bisahihim kaifa an-nuzul fi sahati arrahmani. Hapa ndo pahala pako wewe wa kukirimiwa, milango imefunguliwa kwa ajili ya ugeni wako wewe. Basi mlilie Allah, mwambie ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta almu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Ewe mwenye kusikia kuona mambo yote katika ulimwengu yako tahta sarafatillah, basi wewe ndiyo mwenye kukusudiwa, mimi naelekea kwako. Qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi ddurri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu wa qad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yarid. Mlilie Allah, ya man yurajja fi shadaidi kulliha ya man ilayhi mushtaka wal mafza'u ya man khazainu judihi fi qawli kun. Mwambie hivyo maneno kama hayo na mfano wake, maneno ambayo yule mwanadamu anayesikia maneno kama yale, kama ni yeye mwenye kuambiwa hivyo, hata roho yake anaweza akakupa. Si alisema yule bwana akasema, kuna watu unapokwenda kuwaomba, furaha unazoziona katika nyuso zao utafikiria umeenda kuwapa. Wewe mwenye kutoa una furaha kuliko yule unayempa. Sasa kuna watu katika dunia wana sifa za ukarimu, lakini ukarimu wao haupitilizi kwa ukarimu wa Allah, ni si chochote si lolote. Kuna watu wana huruma. Mtume anamuona mama anatatarika, anaingia katika makundi ya watu wa kivita, mateka, mara anamkamata mtoto, anasema anamweka katika kifua chake kwa huruma, anaonekana kwa mapenzi makubwa. Anawauliza masahaba zake, atarauna anna hadhihi almar'a tarmi tiflaha fi nnar, mnaona kwamba huyu mama anaweza akamtupa huyu mtoto wake motoni? Asema la ya Rasulullah, angalia huruma za hali ya juu. Basi anamwambia fallahu arhamu minha, Mwenyezi Mungu ana huruma kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma na mtoto wake. Sasa katika wakarimu kuna wakarimu kweli kweli. Bwana mmoja alikuwa na rafiki yake mkarimu, mtu tajiri. Basi siku moja kapiga simu akamwambia fulani ibn fulani, kamtaja kama tajiri mkubwa kule kwetu. Akamwambia ndio. Akasema basi leo nitapata villa, leo nitapata simu ile ghali, leo nitapata brand new car. Baada ya kukata simu tu akamwambia vyote ulivyovitaja njoo uchukue. Yule bwana akasema mimi natania tu. Akasema hamna kutania hapa, Villa utapata, brand new car utapata, simu ya kifahari utapata. Ukarimu wa watu unaweza ukakutoa machozi. Sasa walillahi almathalul a'la, ufikirie ukarimu wa Allah ukoje. Tarahu idha ma ji'tahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, unaona uso wake unamememeta mtu, na hii ndio ilikuwa sifa ya Bwana Mtume Muhammad, kana kwamba we unampa huchukui kutoka kwake. Anasema huwa albahru, huwa albahr, yeye ni bahari. Min ayi aljanibi ataitahu, bahari kokote utakakoijia. Ukija kwa mashariki itakupa, magharibi itakupa. Ile judu inayotolewa na bahari haimithiliki. Fahuwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu falujjatuhu almarufu waljudu sahiluhu. Hivi ndivyo itakapokufanyia bahari. Anasema taawada basta alkaffi, amezoea kukunjua kiganja huyo. Hatta law thanaha liqabdin lam tujibhu anamiluhu, hata siku moja akisema leo mimi nitakunja mkono wangu, sitaki tena kuukunjua. Anasema vile vidole namna vilivyozoea kutoa kwa ukarimu havitaki hata kukunjuka, viko hivi, havitaki kukunjika, viko hivi. Akisema leo nikunje, vinakataa, vinamwambia bwana, hukutuzoesha hivyo. Wapo wakarimu hao, lakini achana nao, ufikirie ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto akikwambia mimi nina hela nyingi sana leo, ukamwambia hebu toa nione, atakupa riali 5, atakupa hadli riali 100, kwa sababu yukhatibu nnasa ala qadri fahmihi wa aqlihi. Hizo ndio nyingi anazijua yeye. Allah anapokumiminia wewe akakupa bila ya hesabu, Allah akakupa unachokihitaji, ufikirie ukubwa wake azza wa jalla, ufikirie ukubwa wake subhanahu wa ta'ala, fikiria hali yake Mwenyezi Mungu alivyo, utapata kujua kwamba kuna mambo makubwa sisi tunayakosa, kuna vitu vizito sisi tunavikosa. Ukubwa wa Allah pale aliposema mmoja katika aya, wote watu watahesabiwa hisaban yasira siku ya Kiyama, hesabu nyepesi. Kauliza mwenye kuuliza, watahesabiwaje hesabu nyepesi kuanzia Adam mpaka mtu wa mwisho? Wakati wewe ukihesabu watu tu, watu watano, unaweza ukachukua huyu dakika 5, huyu 5, huyu 5, au hata huyu moja, huyu moja, utaona unachukua wakati. Allah hawa aliowaumba wote, kila mmoja akidili na mmoja mmoja, itakuwaje? Si wakati utachukuliwa mwingi hapo? Asema wewe umemkisia Mwenyezi Mungu kama walivyo viumbe. Anasema ndio. Sasa kaifa yuhasibuhum fi waqtin wahid, atawahesabu vipi wote wakati mmoja, kama vile ambavyo inahitajika muda mrefu katika kufanya jambo hilo. Akamjibu Imam Ali akamwambia, kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku kwa wakati mmoja tu, naye atawahesabu kwa wakati mmoja. Usimpime Mwenyezi Mungu kwa vigezo vya wanadamu. Ukisikia hapa tunasamehewa makosa yetu yote, usifikirie da, hata lile kubwa nililolifanya mimi siku zile ndo Mungu ananiachia pia, hata yale niliyoyafanya mimi ambayo hata Ibilisi mwenyewe hajawahi kuyasikia. Yani usianze kuleta makosa na madhambi na mijidhambi yako ukaona kama Mungu yanamshinda. Utatupa mipaka, utakwenda pahala pabaya. Anasema in adhumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Alisema hivyo mmoja, kweli mimi nina makontena ya madhambi, lakini hata nikijua ukubwa wa madhambi yangu, mimi natambua kwamba msamaha wako Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko madhambi yangu. Hayawezi kushinda msamaha wako. Anasema ana mukhtiun, ana asi, ana mudhnibun. Haya yote ni masifa yangu mimi kiumbe. Ana mukhtiun, ana mudhnibun, ana asi, mimi ni mkosaji, mimi ni mtenda dhambi, mimi ni asi. Lakini anasema huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi. Lakini na yeye ndiye mwenye kustiri, ndiye mwenye kusamehe, Ndiye mwenye kumtosha mja wake yoyote yule. Asema thalathatun qabaltuhunna bithalatha, sifa zangu tatu mimi nilivyoziweka mukabala na hizi tatu, anazo nyingi mwenyewe, lakini nilivyozikabiliana na hizi tatu, thalathatun qabaltuhunna bithalathatin walan taghlibanna awsafahu awsafi, na hizi zangu wallahi, asi mudhnibun mukhtiun, wallahi haziwezi kushinda kafi satirun ghafirun. Sifa zangu mimi haziwezi zikashinda sifa za Allah. Atanistiri, atanisamehe, ataniachia na kunitosha kati, lakini utumie wakati huo, liannahu yastahyi an yara abdahu yarfa'u yadayhi thumma yarudduhuma sifra, kwa sababu Mwenyezi Mungu anastahi, anaona haya kuona mja wake kanyanyua mikono, anaomba anaomba, alafu amrudishe zero, hakumpa chochote. Sasa kama we wakati wako wote unainamia mitandao tu, utapata wapi hayo tunayoyazungumza? Utaondoka hapa hukupata kitu chochote zaidi ya usingizi kwa wingi, zaidi ya kuchati kwa wingi, zaidi ya dunia ilivyokuzaa na kukuzoa na kukupeleka pahala pengine. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mimi nashukuru kuipata fursa hii na haya niliyoyazungumza, namwomba Mwenyezi Mungu yanifae mimi kabla yenu, iwe ile hadithi ya Dobi, na tuwafikie inshallah. Sheikh Chizenga aliniombea dua tulipokuwa Arafa, akasema mimi nakuombea mwakani na mwakani na mwakani uje tena. Basi wallahi kutoka alivyoomba hiyo dua naona nakuja tu kila mwaka, na mimi najua sina hela za kuja kila mwaka, lakini dua zinafanya maajabu, athari yake ni kubwa. Sisemi kwa mujamala, kwa sababu mwenyewe yuko hapa anajua. Sijui ilikuwa hija ya mwaka gani shekhe ulipoomba dua ile, nafikiri miaka 5 au 6 iliyopita. Basi walillahi alhamdu, tunakuja na sitaki niondoke hapa kabla ya kukuambia tena Sheikh Chizenga iongeze ile dua, inshallah tuwe tunakuja tena na tena na tena. Hizi foleni za vyoo hazitushtui sisi. Mmoja mmoja aliniambia kule Zanzibar wakati tunazungumza mambo ya hija tunaagana, akaniambia bwana, tutaonana kwenye foleni za vyoo. Yani ndo na kweli pale utawaona wengi pale, wengi mambo pale tunaona zile hazitushughulishi, kwa sababu ukikompea na zile rahamat. Anasema ala kulli ufuqin fil hijazi malaikun tabuthu tahaya Allahi wal barakati wa zamzamu tajri baina aynayka a'yunan min alkawthari almasuli munfajirati. Hizi neema zilizotajwa zikiwa umezipata we umekosa nini? Zile barakati zilizotawanywa kila pahala, malaika kila pahali wamejaa, kwa sababu wanakuja wageni wake. Kama anakuja mwenyewe mheshimiwa, pahala popote utakuta kwamba wanakuja wale askari wake, watu wake wa usalama, wanahakikisha kila kitu. Walillahi almathalu al'a. Hapa sisi tumezungukwa wageni wa Allah, dhuyufu rahman, idha saaluhu a'tahum wa idha da'uhu ajabahum, wanalomuomba watampa, atawapa wanalomuomba. Mnaonaje sisi tungekuwa tumeitwa hapa na Mfalme Salman na Waliyul Ahd, naomba njoni, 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 nyinyi ni wageni wangu. Kila mmoja angefikiria ile bahasha baada ya kuondoka ingekuwa kubwa kiasi gani ya kwangu, maanake kaniita mwenyewe mzee huko. Wewe ufikiri chochote, unafikiria bahasha tu. Ndio anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu falawla darahimu ma hayyaka insanu. Wamekuamkia watu ambao hukutarajia kabisa kwamba watakuamkia, kama sio hizo hela zako asingekuamkia mtu. Zinafanya mambo makubwa hizo. Basi tungezifikiria hizo kabla ya kufikiria kitu chochote. Lakini sisi sio wageni wa mfalme tu, ni wageni wa Malikul Mulk wa Malikul Muluk. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin.
Barakallahu fik wa alaik. Asante dua uliotaka nikuombee. Mungu akulete mara nyingi sana mpaka hiyo ile ambayo mtu mmoja aliomba kama hivyo, kila akija omba dua arudi tena, kila akija omba dua.
Ya Rab, sote inshallah.
Allah.
Arudi tena. Basi akaja akaambiwa usingizi, mpaka lini utakuja kwetu kila mwaka waomba urudi? Basi akasema basi hii ni ya mwisho. Basi uwe kama hivyo mpaka mwenyewe uamue kwenda kuungana na watukufu waliokuwa wakubwa. Lakini kwa upande wa pili hilo lilikuwa ni deni, na mimi nawe pia niombee hivyo hivyo. Na inshallah tuombeane wote tupate mara nyingi, kwa sababu waja wema tunasoma, kuna ambao wamehiji mara 70, mara 50, wala si ubaya kukariri mno kuja kufanya ibada hapa, na mtu ukipata kitu kizuri lazima ukiongeze. Jamani, tunashukuru kwa ugeni mkubwa huu uliokuja na Sheikh Othman Maalim, kama mnamjua, si wa kuelezwa, na alichokifanya hapa ndio kile kile ambacho tunatarajia. Kataka akina mama wapate nafuu kwa mahujaji sisi. Basi inshallah Mungu awape hiyo nafuu, na ndivyo ilivyo, kama alivyotamka hadithi za Mtume ndivyo ilivyo. Mmoja alisema madha jara bibayariki wa mamaliki ad'u rababa fama tujibu rababu au hasibu almar'ata ala nisyaniha famatastaqama ma'a nisai hisabu. Kwamba wewe unataka usimamishe mahakama umhukumu. Tangu lini mahakama kama hizo zikasimamishwa kwa ajili ya mwanamke? Ndivyo ilivyo. Lakini nami niwaombe akina mama, mmetetewa sana, lakini basi nawaomba na nyinyi mfanye lile ambalo mtakiwa mfanye, na si jingine. Nyinyi ndio kiwanda cha kuzalisha mawalii, za kuzalisha maulama. Basi katika viwanja hivi, hebu mwambieni Mungu viwanda hivyo vije vizae watu kama maulama kama hawa, na wazaidi yetu sisi, wala sisi hatuhesabiwi katika maulama tukitaka tujilinde na wao. Lakini hakimatun nisa, wanawake sasa hivi wamepata ugumba, hawazai hao maulama. Sasa mko katika viwanja vitukufu, si tunaombeni mlalame kwa Mungu, mlie sana kwa Mungu, na sisi tutalia pamoja na nyinyi, mtuzalie watoto ambao watakuja kubadilisha hii dunia. Rabbi walidaki wifka dini rabbihi fadina min safahi ilhadi yahmihi ya ukhtu anti raaki llah uddatuna li khalqi jilin jadidin ghairi mashbuhin. Ewe dada, mpate huyo mtoto, mtengeneze sawa sawa, umlee vizuri, kwa sababu kumlea kwako vizuri ukampa dini ndiko ambako kutakapoilinda hii dini. Wewe ndiyo silaha yetu, kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema, hawa wanaume wakati mwingine wanashughulishwa sijui washughulishwa nini, lakini mimi na nyinyi wenzangu akina mama, sisi ndio wakombozi wa umma huu. Mungu ajalie msiondoke hapa ila mmeruzukiwa kupata maulamaa wacha Mungu, mawalii watakuja kuinusuru dini. Nimesema haya kwa niaba ya kupokea maneno mazuri, hupokewa kwa maneno mazuri ambayo tuliopewa na Sheikh wetu Othman Maalim hapa, akiwa ameandamana na mashekhe wakubwa kama Sheikh Kidadugo na pia Sheikh Abbas Bantulaki ambaye yuko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Na kama tulivyofanya kwenye ugeni tulioupata, ilikuwa ni alasiri, basi nimefanya hivi na nanyanyua uso wangu kule, pengine mwenyewe mwenye jambo lake anaweza akatokeza tena hapa. Mimi navuta muda tu kusema hivi vijineno ili nivute ile nafasi ya Mheshimiwa Mufti kuja kusema lake ambalo mwenyewe anaona aliseme kwa jeshi lake hili. Nyinyi ni jeshi lake. Siku moja baba yangu nilifanya jambo akanambia mimi ni simba, lakini simba hakamati kwa jina lake, hukamata kwa makucha yake. Sasa kama Mheshimiwa Mufti ni simba, basi makucha yake ndio hawa mliowaona. Falyatafadhal mashkura.
Shukran, shukran. Barakallahu fik.
Waiyakum habibi.
Barakallahu.
Al-Fatiha.
Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hatuna maneno, tuna maneno kwa sababu kama alivyosema wakati wa ile darsa la asr kwamba huu ndio mpango wetu ambao tunaendelea nao ili kuwa keep busy Waislamu badala ya kuwa wayatumie vizuri mawanja haya kama alivyosema Sheikh Othman Maalim, alafu watu wakatumia vibaya mawanja wakati wa nafasi kukawa na vitu vingine vinaingizwa katikati, wakaacha kufanya mambo ambayo ndio sababu ya kuja kwao. Kwa hiyo darasa kama hizi zina fadhila kubwa sana, tutakuja kueleza, tutampa mtu ataeleza inshallah fadhila za darasa kama hizi. Kwa hiyo tumshukuru Sheikh Othman Maalim kwa kukubali wito wangu aje azungumze na Waislamu katika banda letu hili, na nimshukuru vile vile aliyefuatana naye Sheikh Yusuf Kidago ambaye ana siku yake naye hapa kabla tujaondoka atakuja kuzungumza. Almuradi kwamba hapa si mahala pa namna ya kukaa kaa tu, hapa ni mahala pa kila siku kuzungumzwa mambo ya dini. Namshukuru Sheikh Bantulaki, ni mtu tunaye muda mrefu sana huyo, lakini yeye si msemaji, ni mwanachuoni lakini si msemaji. Sio kila mtu lazima aseme. Kuna wanazuoni wao kusema hawajui, lakini ni wanazuoni wakubwa. Kwa mfano Al-Habib Said Al-Badawi alikuwa si msemaji, lakini huwezi kutia kidole. Hata mara moja pale Pongwe alikuja shekhe mmoja ambaye ni daktari kutoka Azhar kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasikia sifa ya Al-Habib Said Al-Badawi akataka amfahamu. Alikuwepo Said Hussein Badawi na mimi nilikuwepo katika maulidi hayo. Tukamwambia hakuna anayeweza kumueleza kwa namna alivyo, hakuna anayeweza kumueleza. Lakini tukamtafutia kijitabu chake kimoja tu, kisome hiki utamjua huyu nani. Akasoma. Maulidi yanaendelea, ile daktari akasema dhulima rajul, dhulima rajul, anapiga kelele ba huyu mtu kadhulumiwa, huyu kaonewa. Kamuuliza kwa nini? Sasa mtu wa namna hii anaweza kukaa maeneo haya? Huyu si alikuwa awe Azhar pale afu ajengewe kinara, afu dakatira wawe wanatambaa, wanasota, wanakuja kumuona na kumbusu na kumuuliza masaili mbalimbali, anakuwa yuko huku. Akalia sana yule mtu. Sasa kuna watu wengine wanakuwa wasemi kama kina Sheikh Bantulaki, lakini wanazuoni wazuri. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa talent ya kuzungumza kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu kama Sheikh Othman Maalim, Sheikh Yusuf Kidago na wengine. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mambo yetu yote yaende vizuri na ibada zetu zote tunazozifanya kipindi hiki ziwe makabula, lakini kikubwa ni nyadhi ambazo tunapewa. Mwenyezi Mungu ajalie ziingie katika masikio yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila alhaqi wa ila siratikal mustaqim.